A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwa, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia Banu Israil juu ya kule kulaaniwa kwao kupitia kwa ulimi wa Nabii Allahi Daud na Nabii Allahi Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa? Sababu iliyowapelekea kulaaniwa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Walikuwa hawakatazani, la yatanahawna an munkarin, hawakatazani kutokana na yale makosa maovu, hawakatazani kabisa kabisa. Ubaya ulioje kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu katika iman, jambo la kukatazana maovu ni jambo ambalo linatakiwa. Tumeitwa sisi umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndiyo Mtume sallallahu subhanahu wa ta'ala anasema, waltakum minkum umma, na liwepo miongoni mwenu kundi. Ulama utafasir wakaenda hapa kuichambua hii min, wakasema kwamba hii min ni swila, laisa litab'id, haikuwa litab'id hii min, maana yake ilo kundi lisiwe la watu maalum, bali watu wote wawe ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Waltakum minkum umma, na liwepo kundi miongoni mwenu. Kwa hiyo hii min haikuwa tab'idhia kwamba ni kundi la watu maalum, halikuwa hivyo, bali watu wote wawe na kazi hii ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na ndiyo wakatolea mahalu shahidi. Allah anasema katika suratul Hajj aya 30, fajtanibul awthana, fajtanibu, jiepusheni, fajtanibul awthana, jiepusheni, fajtanibu rijsa minal awthan, jiepusheni na machafu kutokana na kuabudia masanamu. Hii haikuwa litabaidhia, maana yake mjiepushe na machafu yote. Asa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waltakum minkum umma, na liwepo kundi miongoni mwenu, yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na kundi hilo ndilo ambalo lililofaulu. Wale ambao watakaojiingiza katika kundi hilo wakaamrisha mema na wakakataza mabaya, hawa ndiyo waliofaulu. Na sote tunataka kufaulu, sote tunataka kufaulu. Bila ya kuamrisha mema na kukataza mabaya hatutaweza kufanikiwa. Na badala yake ndiyo inarejea ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga, kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Tuna jukumu la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ili tupate mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Allah tuafikishe juu ya yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.